Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko tarehe 9 Oktoba 2022, Dominika 28 ya kipindi cha mwaka C wa Kanisa, kwenye Kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, anatarajia kuwatangaza wenye heri Padre Giovanni Battista Scalabrini na mwenye heri Artemide Zatti kuwa ni watakatifu. Padre Giovanni Battista Scalabrini alitangazwa kuwa mwenye heri na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili tarehe 9 Novemba mwaka 1997. Alizaliwa tarehe 8 Julai mwaka 1839 na hatimaye kufariki dunia tarehe mosi Juni 1905. Alikuwa ni askofu wa jimbo Katoliki la Piacenza-Bobbio nchini Italia na mwanzilishi wa mashirika ya wamisionari wa Mtakatifu Carlo Borromeo maarufu kama Wascalabrini, na pia ni mwasisi wa taasisi ya waamini walei Wascalabrini iliyoanzishwa kunako mwaka 1961. Pili ni mwenye heri Artemide Zatti, bruda wa shirika la Wasalesiani wa Don Bosco aliyezaliwa tarehe 12 Oktoba mwaka 1880 nchini Italia. Akafariki dunia tarehe 15 Machi mwaka 1951 huko nchini Argentina. Utakatifu wake unapata chimbuko lake katika huduma kwa maskini kwa kuongoza hospitali na duka la dawa kwa ajili ya maskini kwa muda wa miaka 40. Tarehe 14 Aprili mwaka 2002 akatangazwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuwa ni mwenye heri. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, upendo wa dhati ni njia inayoweza kuwapeleka waamini katika utakatifu wa maisha. Wanapaswa pia kusikiliza, kutafakari na kumwilisha neno la Mungu katika uhalisia wa maisha yao, wakijitahidi kushiriki mara kwa mara sakramenti za kanisa kwa kujitia uthabiti katika kusali, kujinyima pamoja na kutekeleza matendo ya huruma kiroho na kimwili kwa ajili ya wahitaji zaidi. Hii ndiyo changamoto inayotolewa na Baba Mtakatifu Francisko katika wasia wake wa kitume Gaudete et Exsultate, yaani furahini na kushangilia wito wa utakatifu katika ulimwengu mambo leo. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani kuhusu fumbo la kanisa wanasema Wakristo wote wanaitwa na kuhamasishwa kushiriki utakatifu mmoja kwa kumtii na kumwabudu Mwenyezi Mungu katika roho na kweli, kwa kumfuasa Kristo Yesu aliyekuwa ni mtii, fukara na mnyenyekevu wa moyo, aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu. Kwa njia hii wastahilishwe kushiriki utukufu wa Kristo Yesu. Watu wote wa familia takatifu ya Mungu wanaitwa kuwa ni watakatifu, kwani haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kristo Yesu ndiye chemchemi na utimilifu wa utakatifu wote. Baba Mtakatifu Francisko anasema utakatifu ni mwaliko kwa waamini wote na wala si kwa watu wachache tu ndani ya kanisa. Huu ni mwaliko wa kuongeza jitihada za kukutana na Kristo Yesu katika maisha kwa njia ya toba na uongofu wa ndani, tayari kuambata huruma na upendo wa Mungu katika maisha. Watakatifu ni watu wa kawaida kabisa, ni wadhambi waliotubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu. Leo hii wamekuwa ni marafiki zake wa karibu. Watakatifu ni mashuhuda na vyombo vya huruma na upendo wa Mungu katika maisha yao. Kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, Wakristo wote wamejichukulia dhamana ya kuanza mchakato wa safari ya utakatifu wa maisha. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanazungumzia kuhusu wito wa watu wote katika kanisa kuwa watakatifu, namna nyingine za kutekeleza utakatifu ulio mmoja, na mwishoni ni njia za utakatifu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea mchakato wa kuwatangaza watakatifu wapya Giovanni Battista Scalabrini na Artemide Zatti ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Mungu katika